Siku ile ya Jumatano. Kwa wale ambao mmefuatilia kwenye mitandao utaelewa jana nilifanya recap siku ya Jumatano hatukushuti, lakini niliongea kwa habari ya nguvu ya kifo cha Bwana wetu Yesu pale juu msalabani. Nikaeleza kwa habari matukio matatu makubwa yaliyotokea duniani: kabla ya dhambi, baada ya dhambi na wakati wa Yesu alipokuwa amekufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa jana nilimaliza sehemu ambayo tulimuona kazi ya Yesu Kristo pale juu msalabani, vile ambavyo alikufa, na tuliangalia mambo kadhaa, na naomba uyaandike. Hebu andika mambo fulani kama matano hivi ambayo uandike tu pembeni hivi, alafu nitakusaidia hata wewe ambaye hukuwa umefika. Kuna mambo ambayo tuliyatazama jana. Andika maneno haya kwa kufuatana tu. Andika neno ukombozi. Ukombozi. Andika neno ukombozi, yani redemption. Sawa sawa. Ukombozi, mkishaandika tayari. Mkishaandika. Mkishaandika. Andika neno msamaha. Andika neno msamaha au kusamehewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umeshaandika mkombozi, kusamehewa. Tatu, andika kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki. Nne, andika kutakaswa. Umeandika kutakaswa, sio? Si ndio? Kutakaswa. Nne, umeandika. Tano, kwenye kutakaswa hapo hapo chini yake nataka uandike kufanywa upya. Jina la Bwana libarikiwe. Kufanywa upya. Sawa sawa. Andika tena chini yake hapo. Oh. Can you help me please? Someone to translate for my friend there. I've forgotten this is an international church. But let us continue like that. Brian, are we together? Unanipata kwa Kiswahili? Okay. Haya, kufanywa wana. Umeandika? Eh? Kufanywa upya, si ndio? Kutengenezwa. Alafu inayofuata kufanywa wana. Kufanywa wana. Mwisho andika kurejeshewa. Kufanya nini? Kurejeshewa. Mambo mangapi haya? Mambo mangapi haya? Mambo mangapi haya? Kati ya mambo hayo saba, mambo sita nimeyasema jana. Nimetaka uyaandike kwa sababu nilitamani kufundisha sana mambo kama hayo. Ukiyahubiri sana unaweza ukaskip mengine. Kwa hiyo nimetamani uyaandike hivyo mambo ambayo tuliyapata baada ya Yesu kufa pale msalabani. Hayo ni matukio yaliyotokea. Jambo la kwanza tuliona ukombozi. Sasa kwa wao nifuatilie, tuko kwenye season 3. Maana ya kwamba tuliona anguko, tukamaliza, tuliona kabla ya anguko, tukaona mambo yaliyotokea ndani ya anguko, tukaona sasa wakati wa Yesu kuja. Sasa Yesu alipokuja tuliona mambo kadhaa. Tukaona jambo la kwanza alifanya ukombozi, hicho ulichoandika hapo. Ukombozi maana yake ni kununua, kulipa gharama kukikomboa kitu kilichopotea. Na nikakuonyesha jana kwamba vitu viwili vikubwa vilipotea. Moja, mwanadamu mwenyewe alipotea, lakini mbili, na yale aliyopewa na Mungu juu ya maisha yake nayo yalipotea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Yesu akalipa gharama, na ile gharama ya damu yake ilitosha.
Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema ilitosha. Ndio maana tukasema yote alimaliza pale Kalvari. Na tunapozungumza kutosha, ndilo lile neno ambalo lilitamkwa pale katika kitabu cha Ufunuo kwamba alistahili. Maana yake ile damu aliyoimwaga ilikizi viwango vya kutuondolea dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna maneno mawili ambayo tunayatumia hapo. Neno moja tunaliita expiation. Sio lazima uliandike, ulisikilize tu, linasikika vizuri eti expiation. Sema expiation. Sema expiation. Na kuna neno lingine tunalitumia tunaita propitiation. Sema propitiation. Sikuchanganya, hii ni International Church. Nini maana yake? Expiation maana yake nini? Damu ya Yesu Kristo ilitosha kwa mahitaji ya mwenye dhambi. Maana yake nini? Yaani alichokitaka mwanadamu kwa ajili ya ukombozi ilitosha. Kama maana yake alikuwa anadaiwa milioni 2, ilitosha kwa malipo. Si unanielewa vizuri? Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio tunaita expiation. Lakini likarudi tena kwa upande wa Mungu. Kwa Mungu propitiation inasema hivi kwamba ile damu si tu kwamba ilifaa kwa alichodaiwa mwanadamu, lakini ilitosha na kumfurahisha Mungu katika viwango vyake vya haki na utakatifu. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo mwanadamu akawa full covered na Mungu naye akasema all right, nimekubali mwanangu. Jina la Bwana libarikiwe. Matokeo yake tukapata nini? Moja, ondoleo la dhambi, alafu tukapata nini? Kusamehewa dhambi zetu. Tunaona kabla ya Yesu kufa watu walikuwa wanasamehewa tu kidogo, lakini kulikuwa na kumbukumbu ya dhambi kule mbinguni, na thawabu au dhabihu aliyolipa Yesu ilitosha kabisa kuondoa na kumbukumbu la dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Tukaona baada ya kusamehewa nini kilitokea? Akahesabiwa haki. Jina la Bwana libarikiwe. Kitendo cha Yesu kutuhesabia haki na Mungu kutuhesabia haki kilimnyima shetani kutuonea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jana nilifundisha vizuri kwa sinema. Kilipomnyima shetani kutuonea, basi Mungu akatuondoa kutoka kwenye miliki ya shetani, akatuhamisha kutupeleka kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini njiani nikawa nafundisha hapa, nilifundisha kwa sinema nzuri, nafikiri huko mbele nitajitahidi nitoe ka klipu halafu nikarekodi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Njiani akasema huyu anaingiaje kwenye familia kabla hajatakaswa kwanza? Akapita hatua ya utakaso, akasafishwa kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu akaja akasema hawezi kwenda hivi hivi, lazima tuanze kumtengeneza. Na Biblia inasema akamtengeneza kwa asili ya mwana wake mwenyewe. Hebu tufunue kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 29 na mstari wa 30. Na kupeleka kule ambako leo nataka niende, nafanya recap tu alafu nikupe mtiririko wa point ambazo nataka niende. Hebu tusome wote kwa pamoja Warumi sura ya 8 na mstari wa 29, tusoma pale mpaka mstari wa 30. 1, 2, 3. Maana wale aliowajua tangu awali aliwachagua tangu asili. Aliwachagua tangu asili ili wafanyaje? Wafananishwe na mfano wa mwana wake. Wafananishwe na nani? Na mfano wa. Basi Roho Mtakatifu akashuka sasa kuanza kumtengeneza mwanadamu, kumuumbia mfano wa mwana wake. Kwa nini alimuumbia mfano wa mwana wake? Sababu kubwa ni moja. Wakati tulipotenda dhambi tulikuwa na asili ya Adamu wa kwanza aliyefeli. Umenielewa vizuri? Yesu anapokuja sasa anakuja kama Adamu wa pili. Kwa hiyo ili kazi yake iwe ni kazi ambayo ina maana, lazima na sisi tufananishwe na Yesu aliye Adamu wa pili. Maana akasema wafananishwe na mfano wa mwana wake. Kwa hiyo nini akafanya Roho Mtakatifu? Akatutakasa, akatufanya upya, sawa sawa, eh? Akatuumba tena. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ilikuwa imetupa kitu tunaita total depravity. Ilifanyika deprivation kubwa.
Katika roho, katika nafsi, katika kila kitu. Roho Mtakatifu akafanyaje? Akaanza kutuumba upya. Na ndio maana Mtume Paulo anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na ndio maana Yesu wakati wote anazungumza kuhusu ideology ya kuzaliwa tena mara ya pili ambayo Nicodemus alidanganyikiwa. Akamwambia lazima uzaliwe mara ya pili. Ndio maana tunaitwa born again. Maana yake tunaingia tena katika ulimwengu wa roho, tunazaliwa, tunatoka kiumbe kingine kipya katika jina la Yesu. Sasa tuliishia wapi? Baada ya kufanywa upya, baada ya kuwa kiumbe kipya, tukaingizwa kwenye familia ya Mungu. Tulipofika mle ndani tukaulizwa sasa, hivi huyu mtu aliyekuja hapa ndani aitwe nani? Maana kwenye familia kuna majina, kuna mjomba, kuna shangazi, kuna binamu, kuna anko. Mungu alipoangalia akasema, mbona namuona mwanangu ndani ya huyu? Naiona sura ya mwanangu ndani ya huyu, naona kufananiwa kwa mwanangu ndani ya huyu. Hata hivyo basi alikuwa astahili, lakini nimemfanyia adaptation, ninamuadapt, atakuwa mwana wangu. Kwa hiyo tukaitwa wana wa Mungu kwa sababu ya kufanana na Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tuliishia hapo. Nataka niendelee kutoka hapo sasa. Na kabla sijaendelea, nataka nikwambie vitu kadhaa kwa wale ambao mmekuwa mnanifuatilia kwenye somo hili. Nimeongea habari ya mambo 10 yaliyopotea kwenye dunia kwa mwanadamu baada ya dhambi. Na sasa nataka nikwambie mambo 10 aliyoyarudisha Yesu baada ya kufa kwake. Na mambo mawili tayari katika maeneo hayo nimekwisha yakava. Jambo la kwanza ni kuiondoa dhambi kwenye maisha ya mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana mwisho nilikwambia andika kitu kinaitwa restoration. Jambo la kwanza ni kuiondoa dhambi. Alishughulika nayo. Kwa dhambi ikaondolewa kwa kufa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Andika jambo la pili tunaloliona katika mchakato wa mambo yale tuliyoyaona jana. Tunamuona Mungu Yesu anarudisha mahusiano yaliyopotea kati ya Mungu na mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. He is restoring the relationship which was broken between man and God. Praise the name of the Lord. Tena anarudisha mahusiano bora ambayo hayajapata kutokea. Anatuingiza kwenye familia na kuitwa kuwa wana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Sio, mnanielewa hapo? Kwa hiyo tunamuona Mungu anatuinua, tunakuwa watoto wake. Kwa hiyo mahusiano yanarejeshwa. Jambo la tatu sasa nataka kuendelea kutoka hapo. Niyaseme kwako, nitakuwa nayasema kwa kuyasema tu. Nataka tuanze kusoma katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wake wa 17 na mstari wake wa 32. Warumi sura ya 8, uone haki zako ambazo Yesu anazirejesha, na tutaliona jambo la tatu ambalo Yesu analirejesha katika maisha ya mwanadamu na katika maisha yako. Kwa nini nakufundisha haya? Nakufundisha haya ili Mungu akutengenezee ufahamu. Kuanzia leo, vitu ambavyo unavyofahamu kwamba ni haki yako, lazima uanze kuvidai na kuviishi na kutembea navyo katika jina la Yesu. Unajua ni wapi ambako shetani anatuweza? Anatuweza pale tunaposhindwa kuwa na ufahamu wa kutujua sisi ni kina nani. Jina la Bwana libarikiwe. Mara wengine wanajua tu wao walifanyaje, waliwahi kwenda kanisani, wakaongozwa sala ya toba, kwa hiyo wao ni washirika wa MGI. Nataka nikwambie, una zaidi ya kuitwa Mkristo, una zaidi ya kuitwa mshirika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo andika sasa, tusome maandiko haya. 1 2 3 8 17 na 8 mstari wa 32. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 17 na mstari wa 32. 1 2 3. Hebu tuanze 16 kwanza. 1 2 3 16. 1 2 3, tusome wote kwa nguvu. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni nani? Sisi ni nani? Wewe ni nani? Jiangalie kuanzia chini hadi juu. Wewe ni nani? Unajua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu? Eh? Unajua? Unajua? Basi angalia anasemaje mstari wa 17. Na kama tu watoto, basi tuwarithi. Warithi wa nani? Wa Mungu. Warithio pamoja na nani? Pamoja na nani? Naam, Pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja na yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunapewa sifa hapa kwamba hatukuitwa tu watoto. Tuliitwa watoto tukapewa na haki ya urithi kwenye ile familia. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu sana. Alituchukua, akatutafuta, akatuweka ndani ya familia. Halafu akasema anachostahili mwanangu Yesu na nyinyi mnastahili katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jifunze kutoka kwa Mungu kwa kila alichokifanya. Hana wivu, akasema kile ninachostahili Yesu kukipata na hawa watakipata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndio nafasi ulionayo mbele za Mungu aliye hai. Yesu alivyo ndivyo ulivyo na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na sio mpaka tukifika mbinguni, hapana. Yohana anaandika kwa ufunuo mkubwa sana. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 17, alafu nitakurudisha hapo kitabu kile cha Warumi mstari wa 32. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17, naomba tusome wote kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17, 1 2 3. Lakini katika hili pendo limekamilishwa kwetu. Pendo la nani hilo? Pendo la Mungu. Ili tuwe na ujasiri siku ya hukumu. Kwa kuwa kama yeye alivyo, nani alivyo? Nani alivyo? Ndivyo, ndivyo, ndivyo. Wapi? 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 Kama alivyo Yesu, Yesu alivyo vipi? Alivyo mbinguni, ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni. Si kama unaelewa, nataka kukaa kwenye akili yako hiyo. Yaani ulipoitwa kuwa mwana, Mungu hakuwa anabahatisha. Alikujengea vitu, akakupa nafasi ya kurithi kama Yesu mwenyewe. Anasema kama alivyo Yesu kule juu, ndivyo tulivyo sisi hapa duniani. Twende sasa mstari wa 32. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho Mungu anasema. Kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 32. Nataka uelewe hiyo. Kuanzia leo Mungu akupe neema ya kujijua wewe ni nani. 1 2 3. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo pamoja na nani? Unajua lazima uelewe nafasi yako hii. Na mimi nataka hapa nikishamaliza kufundisha na kukuhubiri haya yakakuelea, hautasumbuliwa sumbuliwa ovyo. Yaani ufike mahala ujijue, who are you? Unanielewa? Unanielewa? Jamani, mnaiamini Biblia kama ni neno la Mungu? Naamini kwamba ni kweli anachosema. Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi, atakosaje kutukirimia? Yaani kutukirimia maana yake kutupa na kutuzawadia mambo yote pamoja na nani? Pamoja na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hapa sasa ndiko ambako nilikuonyesha jana kwa njia ya picha kwamba Yesu baada ya kushinda kifo alifufuka akasema nimepewa vyote mbinguni na duniani. Sasa akuondoka navyo vyote. Kuna vitu ambavyo ametuachia kama urithi, vile ambavyo tunasema tunafanana naye, kuna vitu ambavyo tunavyo leo kama urithi kutoka kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Na saandika jambo la tatu ambalo linarejeshwa na Yesu analirejesha katika maisha. Jambo la tatu, Mungu anaturejeshea utukufu. Tunarejeshewa utukufu. Yale ambayo uliona yanaondoka, unaanza kuyaona yanarudi katika jina la Yesu. Tuliona kabisa katika kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 30, na kitabu kile ongeza Wakorinto wa pili sura ya 3 na mstari wa 18. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 na mstari wa 18, na kitabu kile cha Yohana sura ya 17 mstari wa 22. Nataka ujielewe leo, usitoke hapa kichwa chini. Usitoke hapa ukiwa unatembea ukiwa umekata tamaa. Hapana. Ule utukufu tulioupoteza kwa Yesu Kristo baada ya kufanana naye tukarejeshewa. Tusome hapa. Tusome hapa mstari wa 30 tuliuona pale kwamba wale Aliyowachagua tangu asili, hawa akawaita, na wale aliowaita hawa akawahesabia haki, tulishaiona. Na hao aliyowahesabia haki, hao akawafanyaje? Akawafanyaje? Yesu Mungu akatutukuza. Kitabu cha Yohana 17:22, Yesu anaongea kitu. Anamwambia Baba, yuko kwenye bustani pale Getsemani, anaomba. Anasemaje? Anasemaje? 1, 2, 3. Anasema, nami utukufu ule ulionipa. Aliondoka nao. Aliondoka nao. Aliondoka nao. Hivi unafahamu wewe utukufu wewe? Na unafahamu Yesu alichokuwa anakiongea, alikuwa anakiongea cha kweli wewe. Anasema kwanza, anaanza kwenye maombi haya, anamwambia Baba, mtukuze mwanao kama mimi nilivyotukuza. Tena unitukuze sasa, saa imefika, unitukuze kwa utukufu ule ule tuliokuwa nao kabla kuumbwa misingi ya ulimwengu. Hapa sasa anafika mahali anasema, na utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Wewe sio mdogo kama unavyodhani. Kitu Yesu alifanya, akasema yote alimaliza pale Kalvari aliposema imekwisha, imekwisha. Amerejesha utukufu uliokuwa umepotea. Jina la Bwana libarikiwe. Na nakuombea hata kama sura yako ilikuwa na ufukuzo ufukuzo, Mungu anapokusaidia kuelewa neno hili katika jina la Yesu, utoke hapa ukiwa na sura inayong'aa utukufu wa Mungu aliye hai. Uwe na sura iliyojaa kuheshimiwa na Mungu aliye hai. Neno kutukuzwa maana yake ni kuinuliwa. Neno kutukuzwa maana yake ni kuheshimiwa katika jina la Yesu. Maana yake kila unapokwenda na kukatiza, wajue kwamba mheshimiwa amefika, aliyetukuzwa na Mungu amefika katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana Mtume Paulo anaandika, twende soma Wakorintho wa pili ile sura ya 3 na mstari wa 18. Anawaambia hii si kama mfano wa Musa ambaye alipokuwa anakwenda anarudi anang'aa utukufu wa Mungu, alafu akifika anafunika. Lakini anasema hapana, sisi bila utaji, yani tunajifunua tukiwa tunaakisi utukufu wa Bwana, tukikua utukufu hata utukufu. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome hapo. Anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo wa Yesu Kristo, toka utukufu hata utukufu, kama vile utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe umetukuzwa na Bwana, wewe umepewa utukufu na Mungu aliye hai. Na kuombea kuanzia leo, unapotoka hapo usijione yule mnyonge mnyonge, usijione yule ambaye hana kodi, usijione yule hana chakula. Hata kama unakaa chini ya mtu leo, hiyo haiondoi utukufu wa Mungu kuwa juu ya maisha yako katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Umetukuzwa na Mungu wetu aliye hai. Hii ni kazi ya msalaba ambayo Yesu aliifanya akaimaliza, akaturejeshea ule utukufu uliokuwa umeondoka kwa sababu ya dhambi. Na sasa tunakuwa toka utukufu hata utukufu, tukiakisi ule utukufu halisi utokao kwa Baba aliye Roho. Na kuombea katika jina la Yesu kwenye Pasaka hii, acha Mungu arejeshe tena, akuongezee utukufu tena, ukue kwenye utukufu tena, kwa jina la Yesu Kristo. Ufunikwe na utukufu wa Bwana katika jina la Bwana. Hata kama hautakuwa na pilau, jua kwamba umejazwa na umefunikwa na utukufu wa Mungu aliye hai. Anza kutembea kama mtu ambaye amebeba utukufu. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Mtikise mwenzako, unajua umetukuzwa au upo upo tu? Yupo yupo. Yupo yupo. Wewe unakaa kwenye kiti kama unataka kudidimia chini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba 4. Mungu amerejesha nini? Anaposema ametukirimia vyote pamoja naye. Nini ametukirimia? Namba ngapi? 4. Aliturejeshea mamlaka tuliyoipoteza kwa shetani. Mamlaka Tumerejeshewa mamlaka na umiliki tuliopoteza kwa shetani. Ukisoma katika kitabu cha Marko, Yesu baada ya kuwa amefufuka, sura ya 16 na mstari wa 20. Kitabu cha Mathayo ambayo tunaielewa ile Mathayo, Yesu anatangaza pale 28:19 kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Alafu akatutuma, lakini hakututuma tu hivi hivi. Marko anaongea kitu hapa, anasema nimewapeni amri. Nimewapeni amri manake nimewapeni mamlaka yale ambayo mlikuwa mmeyapoteza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu pia cha Warumi sura ya 16 mstari wa 20. Warumi 16:20. Ongeza tena kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Hiyo Marko tuanzia 15 hapo, 15 16. Anawapa mamlaka, anawaambia nendeni. Anawaambia kile ambacho kilikuwa kimewaambia kimewakamata kwanza, hakitawakamata tena. Hebu tusome wote, 1 2 3. Akawaambia nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Alafu aaminie na kubatizwa atafanyaje? Alafu na ishara hizi na hao, alafu hata wakila watashika nyoka hakitawazuru. Hiyo ni sifa ya Yesu Kristo. Hata wakila kitu cha kufisha hakitawazuru kabisa, si ndio? Si ndio? Si ndio? Sasa sikutumi ukanywe sumu. Sikutumi uende ukanywe sumu. Sikutumi ukanywe sumu. Lakini ikitokea hata umetegwa kwa bahati mbaya. Unajua wakati mwingine tunakaa, yani tunashikika kwa sababu tunashindwa kujielewa nafasi yetu vizuri. Tunaingiaga na hofu kwa sababu pia wakati mwingine tunashindwa kuiona nafasi yetu vizuri. Kama uko vizuri na Mungu, hata ukitegewa utegeki. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata ukitegeka, ukitegwa, usiende ukawa lose lose, lakini ikitokea tu umetegwa, sisi hatutegeki kwa mamlaka tuliyopewa. Yesu anasema sana, wapeni amri. Anaanza kuongea katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari 19, anasema niwapeni amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakacho wazuru. That was never before. Haikuwahi kuwa hivyo. Maana shetani alikuwa juu yetu na anasema nina mamlaka. Lakini baada ya Yesu kufa ananyang'anywa mamlaka. Kitabu cha Luka cha Warumi sura ya 16 mstari wa 20. Hebu tusome pale kwa pamoja wote. Kitabu cha Warumi 16:20 tusome pale wote. 1 2 3. Kitabu kile cha Warumi 16:20. 1 2 3 kwa wote. Naye Mungu wa amani atamseta nani? Chini ya miguu yenu, chini ya miguu yenu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja. Tume Paulo anaandika vitu vya ajabu, anaambia wala msiwe na shaka. Naye Mungu wa amani atamseta wapi? Shetani. Chini ya wapi? Chini ya miguu. Maana yake shetani kazi yake sasa baada ya ukombozi ni kusoma soli za viatu tu. Kama amejiinua, maana yake ulimpa nafasi. Nasikilize, navyoongea hivi, shetani sio mdogo kama unavyomfikiria wewe. Ila kwa damu na nguvu ya Yesu Kristo alifanywa kuwa mdogo kwa sisi kupewa mamlaka katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Watu tuna uwezo wa kumwambia toka, akatoka. Zamani tulikuwa hatuna uwezo huo. Na hapa Yesu anawaambia tayari nimeshapewa mamlaka, nimeshamnyang'anya. Sasa nendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili, lakini mkifika kule toeni pepo. Ndio maana niwaambie nyinyi Wakristo wa siku za leo, mimi nashangaa pepo likitoka hapo watu wanakimbia kwa sababu maisha yao ni mabovu. Nikirudi safari nitaendelea na part B ya ujumbe huu, nikuonyeshe kwa nini pamoja na haya yote yaliyorudishwa na Yesu, lakini kwa nini bado watu wanaonewa. Nitakupa sababu kama 15 nikwambie kwa nini watu wanaonewa, tofauti na sisi tulivyokuwa zamani. Leo watu kuona kutoa pepo wanafikiri ni kazi ya mtume na nabii.
Kazi ndogo sana hizo kama mtafuata akili vizuri mkaelewa. Hiyo ni kazi ya mtu aliyeokoka leo. Baada ya kusema sema Bwana Yesu, Bwana Yesu nakupokea, niwe Bwana na Mwokozi. Amen, amen. Ingia ndani yangu. Amen, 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 amen. Ukimaliza hapo tunakuletea pepo, toa. Hata kama jana ulifanya dhambi, lakini baada ya kuokoka unalitoa pepo katika jina la Yesu. Unaliambia pepo toka kwa jina la Yesu, toka. Sasa leo mnatishika akianza na maisha ni mabovu. Mapepo ya siku hizi kwanza mwenyewe ni mapepo, ni mapole mapole. Zamani alikuwa anakuscreenshot. Anakuambia wewe jana umelala wapi? Wewe tena anakutaja na jina. Wewe Joyce, wewe unatutekemea sisi wewe. Hata wewe unaanza kujibalagua mwenyewe, unaanza amenionaje? Ya siku hizi mauni mauni tu kama kizazi kisasa kilivyo. Yaani na mazingaombwe tu ambayo yanatokea kule ni mazingaombwe tu. Haya toka. Haya toka. Mazingaombwe tu yale mnayaangalia. Alafu nasema manifestation. Manifestation, manifestation. Yaani manifestation ni kutoa pepo. Pepo ni kazi ya Mkristo mdogo aliyeokoka akajazwa na Roho Mtakatifu, amepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Hauhitaji kuwa mtume kutoa pepo, hauhitaji kuwa nabii kutoa pepo. Sikilizeni nyinyi, na pepo zinapotokea huko kwenu msinipigie simu, baba ametoka. Toeni pepo katika jina la Yesu. Pozeni wagonjwa kwa jina la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ya kifo cha Yesu tumepewa mamlaka. Kama kuna injili ambayo shetani haipendi ni hii inayohubiri leo, maana watu wanapata akili sasa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Kuanzia sasa hata ukiingia nyumbani kwako ukikuta kuna pepo, sema aliyebarikiwa ameingia, pepo vinyamkela vyote toka kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Kuna nyumba fulani inauzwa kule Chanika, kila mtu anayeenda anasema kinunua tu kiingia unapigwa viboko, unapigwa viboko. Nikamwambia naombeni niwaambie, waambie nataka kununua, lakini nikataja dau langu dogo kabisa na mimi nikuonyeshe jeuri. Naambie nataka kununua, hawajanitafuta mpaka leo. Lakini kila anayenunua anakula viboko, anarudisha hela, viboko, hela, viboko, hela. Hiyo nyumba ya viboko ndio mtaji kwa watu wanaomjua Mungu na wanaosimama na Mungu kweli kweli. Unisikilize hapa sasa, usianze kuishi maisha yako mabovu mabovu na vizambi zafi na viuzinzi uzinzi vyako hivyo, ukazani na unamwambia toka wewe, toka wewe. Watamuuliza kama wana wa Skewa. Wana wa Skewa walipoona watu wanatoa pepo wakaanza kujaribu, toka kwa jina la Yesu, toka. Ambia aha, sikilizeni, Yesu tunamjua, Paulo mnayemsema tunamjua, ninyi ni kina nani? Jamaa wakaona tumeumbuka, wakakimbia, wakakamatwa, walikuwa kama saba hivi, wakarukiwa na mwenye pepo, wakavuliwa nguo zote zikaondoka. Lakini nataka nikwambie, ukiwa umeokoka, unaishi maisha matakatifu, haujichanganyi, hakuna pepo kubwa wala pepo dogo, hakuna majeshi wala hakuna chochote, lazima zitoke kwa jina la Yesu. Na ninapoongea hapa sikufundishi nadharia, na kufundisha utoke hapa na mamlaka kamili. Ukienda nyumbani kwako, yaliyokushinda nenda ukayashinde tena kwa jina la Bwana wa majeshi haya. Kukimbia pepo ni kashfa. Nikisika hapa naona vijana vile mnavyolalaga mbele. Yaani mimi sio kazi yangu kemea pepo. Wanalala mbali. Kimbia. Pepo. Pepo. Muulize mwenzako, hebu angalia usoni. Muulize hivi umewahi kutoa mapepo mangapi? Toka umeokoka umewahi kutoa mapepo mangapi? Kuna wengine mmeokoka hapa mjawahi kutoa pepo hata moja. Hizo ndio tenda za watu wanaompenda Yesu. Ya tulivyokuwa vijana ilikuwa ndio tenda hiyo, tukisikia tu ametikisika, haya tunaye. Haya. Na tulikuwa tuna test kama tuna upako pepo linapotoka. Tunakumbuka mama, tunakumbuka mzee. Ya tuna test kwamba bado niko vizuri, sijatenda dhambi. Ndio tuna test. Kamata pepo, weka chini chini, toka kwa jina la Yesu. Unatoka kwa jina la Yesu. Na hatupungi pepo. Sasa wewe ni nani? Umetoka wapi? Ehe, wajomba zako. Biblia inasema shetani ni muongo na baba huyo muongo. Unahitaji mamlaka makuu ya kimungu ili kuweza kumnidhamisha na kukuambia ukweli. Kama Yesu alipomuuliza nyinyi mko wangapi, anasema sisi ni jeshi. Hapo kuendelea na discussion. Lakini nyinyi mnaowaulizaga wale wakwambia tunatoka, tunatoka. Tunatoka, tunatoka, tunatoka. Tumeshatoka. Sasa kama ameshatoka anasemea wapi? Alafu ukiwa hujui kukemea pepo sasa unauliza bado mpo eh? Bado hata kama alitoka, bado mpo eh? Mna kiburi nyinyi. Inabidi kama alitoka aingie aseme tumetoka. Tumetoka.
Hawezi kuongea pembeni. Tunakutana na drama siku za leo, drama nyingi. Hebu nyosha mikono yako hivi na kuombea mamlaka kamili kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Mamlaka kamili kwa jina la Yesu Kristo. Nenda katoe pepo, nenda kapoze magonjwa, nenda kafufue wafu kwa jina la Yesu. Kwa nini? Ameturejeshea mamlaka kamili kutoka kwa Mungu aliye hai. Hebu sema, ninayo mamlaka yote kama Yesu alivyonipa kwa jina la Yesu. Sasa uje basi umetikisika pepo, nitakuuliza na wewe umepataje hilo pepo? Ni kashfa. Hebu uliza mwenzako, unaelewa? Lakini unatishika na giza tu na mijusa. Hey, kwa jina la Yesu. Kuna giza kama mtu anakwenda huku, anarudi huku, anaenda huku, anarudi huku. Hii nyumba nahama. We, nikikusikia mimi umehama nyumba kwa sababu kuna watu wanapita huku, wanaenda huku, nina wewe. Hiyo nyumba ndio ya kuhamia na kumchezea mzee mwenye nyumba. Kama anajua wapo, unamwambia kwani hujaona jana unaruka hivyo naenda hivi? Mimi napenda nalala humo, hamna shida yote. Kwa hiyo kodi nitaanza kulipa wakishaisha. Kumbe wameshaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwangalie tena mwenzako usoni, mwambie Yesu alikurudishia mamlaka katika jina la Yesu. Ila uishi maisha matakatifu ili mamlaka ifanye kazi vizuri. Mwambie tena, ishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu ili mamlaka yafanye kazi vizuri. Mwangalie usoni, mwambie. Hata kama umekaa na mke wako, mueleze. Mwambie ishi maisha mazuri matakatifu ili mamlaka ifanye kazi vizuri. Kwa hiyo kabla ya kuniambia baba naona vitu vinatembea, viko mgongoni, vinahamia huko, vinarudi hapa, vinakuja kama hapa, anza kuvikemea. Vinapokuja tu hapa, sema katika jina la Yesu, wewe toka kwenye mguu, mimi nimepewa mamlaka. Unanisikia? Haya, chomoka katika jina la Yesu. Alafu una try, unasema mimi ni mzima. Alafu unakuja kunishuhudia, baba kulikuwa na kitu kimetembea huko, kikarudi hapa, kikaja hapa, nikakemea, nilipokemea kikaja. Sio niambie baba mimi nateseka mimi. Yaani kilikuwa huku kimehamia huku, kimepanda hadi mkononi. Sasa kinafanya dabo dabo mkononi, mguuni, mkononi, mguuni. We. Mungu akuweke mbali na kuonewa katika jina la Yesu. Hebu inua miguu yako, sema shetani, wewe kazi yako kukaa chini ya miguu. Ole wako sasa uache kuishi maisha matakatifu. Ukitoka hapa atakufuata, atakuuliza, ulinisema umenikaa kwenye miguu wakati nimekukalia shingoni. Sasa tubu, badilika ili shetani akae chini ya miguu yako upesi katika jina la Yesu. Kanyaga namna hiyo, sema shetani umeshindwa, nguvu zote za giza zimeshindwa. Mamlaka hayo tumeyapata baada ya Yesu kufa akamaliza yote katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Andika. Sio nitamaliza mama yangu. Yesu anisaidie. Yesu wangu. Haya. Jambo la tano. Yesu alirejesha nini? Alirejesha amani ya kiungu ndani yetu. The peace. Divine peace. Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5. Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Yohana 14:27 unaweza kaandika kwa muda wako, kwa faida yako unaweza kaandika Yohana 6:33. Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 16 na wa 18 na mstari wa 4. Hebu tusome kidogo basi. Tusome kidogo. Tusome hapo Isaya 53 mstari wa 4 mpaka wa 5. Uone kitu ambacho Yesu alikishughulikia pale juu ya msalaba. The peace. Amani. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Aha, tusome 1 2 3 Isaya 53:4 mpaka 5. Hakika ameyachukua nini? Masikitiko yetu. Ehe. Amejitwika huzuni zetu ili sisi tuwe na furaha, sio? Alafu ehe. Ehe. Bali alichubuliwa kwa maovu. Ehe. Ehe. Adhabu ya nini? Adhabu ya nini? Adhabu ya nini? Kumbe hata amani kupatikana kwake kulimhitaji Yesu kufa. Tulipoondolewa amani, kurejeshwa kwa amani kulimhitaji Yesu kufa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Yesu anaongea kitu kitabu cha Yohana 17, nipeleke pale haraka sana. Kitabu 14:27 ile niliyokupa la mwanzo. Yesu anaongea kitu hapa, nataka nikufundishe jambo moja kubwa ambalo litakusaidia kwenye maisha yako. Na nakuombea jambo hili lisiwe nadharia, liwe jambo la kweli katika jina la Yesu. Liwe jambo la kweli. Kitabu kile cha Yohana 14:27, 1 2 3. Anasemaje Yesu? Amani yenu, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Sio kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Why? Kwa sababu amani yangu ninawapeni, amani yangu nawaachieni. Ninaondoka, najua ulimwenguni mnayo dhiki, lakini amani yangu ninawaachia. Nataka nikwambie jambo la ajabu juu ya imani hii. Twende kitabu cha Wafilipi kile nilichokupa, sura ya 2. Mstari wa ngapi? 16. Haya, twende. 1 2 3. Usome hapo. Mkishika neno la uzima, nipate kuwa na sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure. Mstari wa 17. Naam, hata sasa nikimiminwa juu ya dhabihu na ibada ya imani yenu, nafanyaje? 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 Tena nafurahi pamoja nanyi nyote. Ni rahisi sana kuliangalia hilo andiko kaliona ni jepesi sana. Wakati Mtume Paulo anaongea hapa, amefungwa, yuko Rumi, yupo gerezani na kifo kinamsubiri. Na anawaambia kabisa naenda kumiminwa. Kumiminwa maana yake anajua anachinjwa, anajua vile vifo. Anajua kabisa kwamba I'm going to die, na aina ya kifo naye kwenda kufa. Kwa sababu Mtume Paulo alikatwa na msumeno, alikatwa kichwa na msumeno. Kwa ameshahukumiwa, yuko pale anasubiri chini ya utawala wa Nero. Moja kati ya wafalme vichaa waliowahi kutokea. Alikuwa kichaa mentally kabisa, alikuwa na shida ya akili. Afu anaongoza nchi. Afu ndo anapambana na Wakristo. Waliipata fresh ya shamba. Kama Yesu asingeliacha amani ndani ya mioyo yao, wasingesimama hata leo. Jamani, wa ajabu, maana alichoma Yerusalemu alafu akasema wale walokole wale wanaokuwepo ndio waliochoma huu mji. Kwa hiyo kila mlokole alipokuwa anakutana sehemu aliletwa mbele ya Nero. Na Mtume Paulo amekamatwa, amefungwa, anakwenda kufa. Anawaambia, nafurahi kwa sababu mnaendelea vizuri juu ya imani yenu. Lakini kwa habari yangu mimi nakwenda kumiminwa kwa ajili ya imani yenu. Lakini nafanyaje? Hivyo wewe tukikwambia kesho unaenda kukatwa mguu, mguu tu, acha shingo, acha shingo, mguu tu, utafurahi? Sasa, Bwana uko wapi? Tokea mara. Wengine mtakuja hapa kufunga, mtakaa hapa kanisani, mara wengine mpaka mpate matatizo ndio mfunge. Na kama ili upate matatizo ndio ufunge na kuombea upate matatizo mengi. Si hili sio ukifunga Ndio ukiwa na matatizo ndio unafunga. Hata Mungu analeta matatizo mengi ili ufunge. Mtume Paulo yuko katikati ya dhiki. Nashangaa sana. Namwambia Mungu nisaidie. Hivi nyie furaha yenu ya wokovu ni nini nyinyi watu wa Mungu? Someni mjifunze watu waliokombolewa na damu ya Yesu wakatembea na Mungu vile walivyokuwa. Anasema mimi nafurahi tena na nyinyi nafurahi pamoja nanyi. Alafu anawaambia sura ya 4, furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Msijisumbue kwa jambo lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu zijulikane na Mungu. Wewe ungekuwa Mtume Paulo ungeandika barua ya aina gani? Jamani, fungeni na kuomba, naona nimeshikwa. Ongezeni maombi, mwiteni na pastor naye afanye saba kavu, mwiteni sio na nani afanye. Si ndio? Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Lakini nataka nikwambie Yesu wa Mtume Paulo ndiye Yesu wako. Sifa na nguvu aliyopewa Mtume Paulo inatoka wapi? Ni ile Yesu anasema amani yangu na waachieni, na wapeni amani yangu. Na ninapowapeni mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Kwa nini? Kwa sababu amani yangu imelipiwa deni na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndio amani ambayo unapokutana na majaribu unasikia ndani kama unafarijika hivi. Ndio maana kuna wakati warokole ambao wamekaa vizuri na Mungu wanashindwa kueleweka eleweka. Ukiwaona utafikiri wamekula chips na wamekula na kitimoto. Kumbe jana wamelalia mlenda, wameamka hata chakula hakuna, lakini iko amani inashika ndani ya mioyo yao. Kwa nini? Amani yao haijatengenezwa na vitu. Nakupa pole we, amani yako iliyotengenezwa na vitu. Amani ya watu wa Mungu haijatengenezwa na vitu. Tuwe na vitu au hatuna, tunaye Yesu aliyetupa amani. Na kuombea kwenye Pasaka hii, Mungu akupe neema, amani yako ikathibitike kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Sikwambii kwamba utapita maeneo ya tambalale, na kuthibitishia kuna wakati tutajaribiwa, kuna wakati tutateswa, kuna wakati tutatishwa, lakini nguvu ya amani iliyoko ndani yetu itatupa kushinda kwa jina la Yesu. Pokea amani ya Yesu Kristo, ifunike maisha yako na moyo wako kwa jina la Bwana majeshi aliye hai. Acha kukwazika kwazika wewe. Umeachwa na mchumba, kaniache. Mimi sina amani. Hata kanisa lenyewe sina amani. Nikiona hivi naona maruerue. Sasa mchumba wako anahusiana na mimi na mimi. Mimi mchumba wako. Umeachwa wewe. Kanisa lina shida gani? Yaani hata si mimi nikiona tunaona maruerue, nikimwona tu hivi. Yaani hata siabudu vizuri. Hala. Yuko mchumba na mume wa kweli Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyekupa amani, na kwa amani hiyo ukahifadhiwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Andika namba 6. Leo nakupa dozi ya lile sindano la ng'ombe. Okay? Jina la Bwana libarikiwe. Namba 6, namba 5. Namba 6, namba 5. Namba 6. Yesu pia, mstari ule wa 5 kitabu cha Isaya sura 53. Aliturejeshea uponyaji na kutupa afya ya kiungu. Alirejesha uponyaji. Alirejesha uponyaji. Maana kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Isaya 53:5, Petro wa kwanza 2:24, Petro wa kwanza 2:24, 3, waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2, anamwambia mpenzi Gayo, uwe na afya yako tele kama na roho yako. Anasema ufanikiwe kama na roho yako ifanikiwa, lakini uwe na afya yako tele. Anasema bali alijeruhiwa sasa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupiga kwake sisi tumepona. Tumefanyaje? Tumepona. Mwanamke Mkananayo alimfuata Yesu, akamwambia naomba mtoto wangu anaumwa. Yesu akamjibu jambo zuri, akamwambia wewe unatakaje kufuata chakula cha watoto? Maana uponyaji ni haki ya watoto. Nampenda yule mwanamke akasema, Bwana, hata kama mimi ni mbwa, mbwa wanakulaga makombo. Yesu akasema sijawahi kuona imani kubwa namna. Lakini nini tunajifunza hapa?
Uponyaji na uzima Yesu aliulipia pale msalabani. Umenielewa? Na kwa kushiriki Pasaka hii na kuombea, inua imani yako, muamini Yesu aliyemaliza pale msalabani. Biblia inaposema kwa kupigwa kwake umepona, na kuombea uzima mkamilifu katika jina la Yesu. Na mimi siongei tu habari ya uzima na uponyaji, na kuombea afya, uwe na afya. Uwe na afya. Uponyaji na afya ni vitu viwili tofauti, unajua? Si unajua? Sasa uwe na afya katika jina la Yesu. Japokuwa pia lazima uwe na nidhamu, usile sile tu ovyo, fanya mazoezi. Usiku unakula sahani mbili za wali unalala, utaumwa tu, wala sio shetani. Sasa hapa ni matatizo ya akili. Sahani mbili za wali unalala. Mazoezi hutaki kufanya. Wewe unakaa tu. Kila kitu remote. Siku hizi kila kitu boda boda. Kutoka pale mpaka pale boda boda. Yaani maboda boda yamekuja kutuvuruga. Kwa hiyo tunza afya yako. Fanya wajibu wako, alafu mwache Mungu akupe afya ya kiungu katika jina la Yesu. Na kuombea afya isiyotikisika. Yatakuja magonjwa ya corona, yatakuja magonjwa ya nini, hautakufa kwa sababu ya corona. Afya ya Mungu iliyoko ndani yako hiyo haifadi. Jina la Bwana libarikiwe. Pokea afya asubuhi ya leo. Kaa mbali na kuonewa na magonjwa ya kila namna katika jina la Yesu. Hata kama kwa bahati mbaya yaliingia kwa kutokujua, na kuombea uzima katika jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Tumbo lako likapone, afya yako ikakurejee mara kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Kichwa cha kuanga kikaachie. Aha, ile bleeding isiyokoma ikatoweke kwa jina la Yesu. Magonjwa yoyote yaliyoweka alama kwenye maisha yako na yakemee, kwa sababu hayana nafasi ya kukaa katika mwili wako. Biblia inasema kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Pokea uzima katika jina la Yesu. Nenda katunze kanuni za afya, kula vizuri. Na kula vizuri sio kuku na kitimoto. Mwage mnanielewa nyinyi. Sio kwa amekaa hapa amesema anasema tu kula vizuri kwa sababu yeye ana hela. Mungu hajaweka vyakula vizuri kwenye hela. Ameweka kwenye mchicha wa 500 ndio kuna damu mle ndani. Ameweka kwenye matembele ndio mle ndani. Kwenye ugali wa dona ambao hamtaki kula siku hizi, mnapenda sembe baada ya kuja mjini. Ile dona, wewe angalia kitu ambacho panya hali, wewe unakula cha nini? Ni watu wa mjini mkoje? Unajua shida, tuliishi maisha ya shida sana zamani. Kwa sababu tunaanza afueni, tunahisi vile vyakula ambavyo vilitulea kwa shida hatuvitaki tena. Kumbe ndivyo vyakula vinavyotakiwa: miogo, magimbi, viazi, ugali wa dona ambao hutaki hata kuona. Nani ale dona? Nani ale dona? Kwani mimi niko kijijini hapa? Wewe dona hiyo hata panya ukimpa ugali wa dona, ule ugali wa nani, wa sembe, hali anakula kiini tu. Sasa akili haikuingii. Mbona panya anapenda kiini, wewe unatoka kiini? Kula dona. Sijakusema lakini nakupasha tu, nakwambia ukweli. Jina la Bwana libarikiwe. Vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo tu ndivyo ambavyo Mungu ameviwekea ugali na mchicha nini, na afya ya kimungu iko pale. Na Danieli anatuonyesha kwamba inawezekana Mungu akiwepo. Akaacha mapochopocho ya mfalme akasema nipeni tu mtama na maji, ndani ya siku 10 mtu angalie. Jamaa alikala mtama na maji, kumbe ndani yake kuna afya ya kiungu. Baada ya kupimwa kwa siku 10 akawaponza wenzake. Sema, mbona huyu ametoka mashauri? Ameanza kunawiri, amenenepa Danieli, mtama na maji. Mungu akaweka vitamini, Mungu akaweka vitamini B. Wale walikula mapochopocho wakawa wanaonekana wanakonda, kila siku wanakonda. Kumbe Mungu hutupa afya. Bwana akakupe afya katika jina la Yesu. Nakataa kuonewa na magonjwa. Wewe sio kila siku unaenda kliniki. Nakataa katika semina hii, nakataa kwamba hutaenda kliniki kila siku tu. Wewe kila siku ni wewe, mpaka madaktari wanakuzoea. Umekusanya madawa mpaka umefungua kioski. Unajua mpaka tiba za dawa. Panado nikiumwaga panado, nikiunaga sijui nini, sijui teso, sijui nini. Yani yote unayo, yani pale kila aina unayo.
Mpaka ukitembea unanuka dawa, ni marufuku. Yesu aliponya akamaliza katika jina la Yesu. Hata kama ulipitia kwenye jaribu hilo, na kuombea leo uzima wa kimungu ukawe juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Nakataa magonjwa ya damu, nakataa magonjwa ya mwili, nakataa magonjwa ya mifupa, nakataa magonjwa ya kiuno, nakataa magonjwa ya miguu, nakataa magonjwa ya figo, nakataa magonjwa ya ini, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima asubuhi ya leo, pokea uzima asubuhi ya leo, pokea uzima asubuhi ya leo. Hata kama yako magonjwa mengine hujayaona, hayajajithibitisha, yanataka yatokee baadaye, natuma fantomu ya jina la Yesu Kristo ikafe huko huko kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikawe hivyo kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Kwa nini? Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Andika namba ngapi? Namba ngapi? Namba ngapi? Namba ngapi? Mbali na afya, ndani yako uko uzima. Wewe wenzako, ndani yangu uko uzima. Si uzima wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uzima unafanya kazi ndani yangu. Andika maandiko haya machache yatakusaidia. Yohana 10:27 mpaka 28. Wagalatia 2 mstari wa 20. Wagalatia 2 mstari wa 20 na Yohana 11:23 na 25. Yohana 11:23 na 25. Ndani yako kuna uzima wa kiungu. Mtume Paulo anaongea katika Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, anasema kuna uzima wa kiungu ambao haufiufi tu, na watu wa kizazi cha kwanza wanalishuhudia hili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uzima wa Mungu uko ndani yako, ulirejeshwa. Yesu anaposema mimi ndimi njia na kweli na uzima, hamaanishi tu ule uzima wa kuponya jehanamu. Hata ndani yako kuna uzima. Anasema aniaminie mimi. Nimesema mimi ndio huo ufufuo na uzima. Aniaminie mimi hata akifa angali anaishi. Naye aniishie kwa kuniamini mimi, hata akifa atakuwa akiwa hai. Sio, umeelewa vizuri? Yaani ndani yako kuna uzima wa kiungu unaokushika mbali na shida zote. Ungeweza kujifunza historia ya mtu mmoja anaitwa Yohana. Walijaribu kumuua kwa miuo yote, hakufa. Hata Yesu mwenyewe. Unajua kipigo alichopigwa, hata vile vituo 14 tunavyokuwa tunavifanyaga tulipokuwa zamani, kituo cha kwanza, kituo cha nini, asingefika vile vituo. Alipigwa vibaya sana, damu ikawa inatoka kila kona. Lakini ndani yake kuna uzima. Hakufa mpaka aliposema, Baba, mikononi mwangu naiweka roho yako. Na Mtume Paulo baada ya kujua akafanya exercise moja tofauti na Stefano kidogo. Stefano alipigwa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu alikufa kama shahidi wa Yesu. Lakini Paulo alikumbuka kitu, maana wakati Stefano anapigwa kuna jambo moja alisema mwishoni. Akasema, "Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu." Mtume Paulo akakamatwa Korinto, wakamtwanga mawe, piga mawe, piga mawe, piga mawe kama Stefano. Akakumbuka yule jamaa alisema, Baba, naiweka roho yangu mikononi mwako. Paulo akasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo. Sikiliza, hebu tuende Wagalatia 2, hebu soma hapo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Hakuna mtu kufa hapa, wala si mimi tena naishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili huu ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliye hai, Ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu, akasema piga mawe na kupiga, hafi mtu hapa leo. Piga mawe na kupiga, hafi mtu hapa. Nina uhai na uzima na afya ya kimungu ndani yangu, hafi mtu hapa. Unajua mpaka wote wakashawishika amekufa, maana mawe yalikuwa mlundo. Unasikia Biblia inasema hivyo, wakashawishika, wakamburuza, wakasema tumweke maana amesha kufa. Jamaa likajitikisa, likainuka tena, alafu likajitikisa, niko sawa, niko sawa. Kesho yake tena liko kwenye sinagogi linahubiri, sema Yesu ni Bwana, Yesu. Ndani yako kuna uzima usiokufishwa na vitu vya kawaida kawaida, mpaka Mungu aseme ndio kwa jina la Bwana. Na ukijua hiyo haki, hata ukiwepo ndani ya ajali unasema ninao uzima kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sio mimi ninaishi, lakini Yesu anaishi ndani yangu. Hafi mtu hapa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Ule uzima unaanza kujitengeneza, unajitengeneza, unajitengeneza. Hufi mpaka Yesu aseme ndio kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Kama unaelewa hiyo, nenda kaishi na uzima wa Bwana juu ya maisha yako. Kama unaelewa hiyo, hata uzima wa Yesu uyahifadhi maisha yako na uhifadhi mwili wako katika jina la Yesu. Hakuna kukabidhi roho. Haleluya. Wakamjaribu Yohana, wakamshika, wakamweka kwenye pipa la moto. Wanatokota, mwanaume atokoteki. Tokota kwenye pipa, kokota, zamisha kichwa, akazama. Inua, jamaa bado linapumua. Acha mchezo. Sema sasa hii jamani limeshindikana hili. Tulipeleke Patmo. Kule kuna mamba, kuna vitu vikubwa. Lilipofika tu Patmo na uhai wa kimungu ndani yake. Sijui kama ni kweli au sio kweli, wanahistoria wanasema walikata mkono wakarudi nao. Sijui kama walikata au hawakukata, mimi sielewi. Lakini alipofika pale Patmo, akawa amekaa Patmo kwenye kile kisima, kwenye kile kisiwa chenye mamba wengi. Alipofika tu wakafikiri amemfika mwisho. Anasema nilikuwa katika roho, ikawa siku ya Bwana. Kumbe katikati ya mamba bado anaweza kuwa katika roho. Akapokea kitabu cha Ufunuo wa Yohana, akakiandika, akaandika, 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 akamaliza. Wakashangaa amekamatwa na helikopta, wanamkuta Efeso. Anakaa Efeso, wanampeleka madhabahuni, anafika anawaambia wanangu pendaneni, pendani. Watu walishangaa, huyo mtu ni mtu wa aina gani? Hata asingewaambia Yesu anaokoa, naamini wengi waliokoka kwa sababu ya nguvu ya uzima iliyoko ndani yake. Acha kulialia wewe, acha kuogopa, ndani yako una uzima wa kimungu kwa jina la Bwana wa majeshi ya. Tembea kwenye huo uzima kwa jina la Yesu. Haufi ufi ovyo, huo uzima hauliwi uliwi ovyo, hauondolewi ondolewi ovyo kwa jina la Bwana wa majeshi ya. Na kuomba ukitoka hapa, nenda kaanze kukiri, sema kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, na uhai nilionao sio mimi ninaishi, ni Yesu anaishi ndani yangu. Na uhai huu nilionao sasa katika mwili huu ninao katika imani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye alinipenda akajitoa kwa ajili yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Hamuelewi walokole, hamuelewi wapendwa alichofanya Yesu. Kama mngelielewa mngeishi kwenye hivyo viwango. Kama mngelielewa msingemwacha Yesu kirahisi. Hallelujah. I have life in me. Uhai wangu hautokani na chakula, unatokana na Yesu mwenyewe. Bwana unaogopa ogopa. Kichomi hivi hivi alianza nani? Shangazi alianza hivi. Tukianzaga hivi, tukianzaga hivi. Basi alianza hivi shangazi, akafika mwezi wa 12 akazidiwa, tukamzika. Na mimi chukueni hizo nani viatu kampeni mwa mchungaji. Chukueni hizo hayo matambara, hayo nani, katandikeni kanisani mbele. Wewe usituletee uchuro hapa. Leta ukiwa mzima, sio kwa sababu unataka kufa. Maana ukishaanza kusikia unataka kufa, mbele, niagieni na baba yangu, niagieni, niagie, niagieni, ukilala hivyo unaona jeneza linapita, unashtuka. Nataka kutuletea baraka, leta ukiwa mzima. Sio nasubiri utakukata roho na hofu tu. Walokole mna hofu. Na ripoti zenu za madaktari mna hofu. Ndani yako kuna uzima wewe.
Haufanani na watu wa kawaida kawaida. Haufi kama kibudu. Unajua kuna wakati moyo wa Mungu unalia pale tunapokaa below standards, tunapoishi below standards, tukaishi kama wengine, maana yake tunaudharau, tunaidharau kazi ya Yesu Kristo kwenye msalaba. Hebu leo recharge katika jina la Yesu. Leo recharge kwa jina la Bwana. Leo recharge katika jina la Yesu. Leo recharge kwa jina la Bwana. Haleluya. Na walio wazee na waombea uzima wa Mungu kakae ndani yenu kwa jina la Yesu. Yule Mungu aliyetembea na Musa miaka 120 anasema wala sikushika fimbo wala siku macho yangu hayakupoteza nguvu. Ndiyo Mungu mliye naye. Pokeeni uzima tele, mkapokee uzee mwema, sio wenye matatizo matatizo, wenye afya kwa jina la Yesu. Mungu awaponye na magonjwa ya uzee kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Mama zangu, pokeeni uzima wa kimungu. Mungu awaponye, awaponye. Mzee Msembe, pokea baba yangu kwa jina la Yesu. Tunakataa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nimalize basi. Niendelee nimalize? Ngoja nimalize. Mengine nitasema wakati mwingine. Nimebakisha sijui mangapi? Mangapi? Tumemaliza 7. Tunaingia namba 8. Basi ngoja niseme moja alafu tushiriki meza ya Bwana. Mengine labda naweza nikayagusa Jumapili. Lakini Jumapili nitaongea kitu kingine sana chenye nguvu kubwa. Alafu nitakuachia hapo. Tutaendelea tena wakati mwingine Mungu akitupa nafasi katika jina la Yesu. Tulirejeshewa baraka. Tulirejeshewa baraka. Restoration of our blessings. Mwanzo tulikuwa na laana, lakini Yesu katika Wagalatia 3:13-14 alirejesha baraka juu ya maisha yetu. Waefeso sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Waefeso 1:3. Waefeso 1:3. Andika tena Kumbukumbu la Torati 21, 22 hadi 23. Nitamaliza na hii point alafu tukashiriki meza ya Bwana. Alafu nikuombee baraka, tukutane siku ya Jumapili. Amen. Mpaka hapa amebarikiwa na mafundisho. Heri wewe ukiyaishi yakawa sehemu ya maisha yako. Amina. Mtume Paulo anaandika 1, 2, 3. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanyika laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Mstari wa 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate pia kupokea na ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna baraka ya Ibrahimu na ahadi ya Roho, nitaisema wakati mwingine kwamba kwa nini pia kufa kwa Yesu kulimruhusu Yesu Roho Mtakatifu kukaa ndani ya maisha yetu, kukaa ndani na kuhifadhi, kukaa ndani kama hekalu lake kwenye mwili wetu na kwenye nafsi yetu na kwenye roho yetu. Lakini nataka usome tena kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 3. Biblia inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Tunaona ile laana iliyoingia inageuzwa kuwa baraka kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii baraka inamuandama mcha Mungu popote atakapokuwa. Tuliona ardhi ikilaaniwa, lakini kwa kufa kwa Yesu Kristo tunaweza tukakaa kwenye ardhi iliyolaaniwa, lakini unapokaa pale uliyebarikiwa, ardhi inabadilika, inakuwa ya mtu aliyebarikiwa katika jina la Yesu.
Si kama unanielewa vizuri. Si kama unanielewa vizuri. Kile ambacho nampenda Yesu. Wewe umebarikiwa, kila unachogusa kinabarikiwa. Yesu alipigwa misumari kwenye mikono kurejesha baraka, kukomboa kila ambacho kilipotea kwenye mikono. Akapigwa misumari kwenye miguu kurejesha hali ya kumiliki kwa jina la Bwana. Nikawa natafakari, nikasema Mungu, mbona wakati mwingine ulipokuwa unambariki Abrahamu ulimwambia jambo la ajabu, ukamwambia nenda tembea, kila mahala ambako miguu yako imekanyaga nimekupa wewe. Kila ambako miguu yako imekanyaga hapo nimekupa. Akaniambia nimewabariki kwa baraka zote za rohoni. Wewe ni mbarikiwa, sio kwa sababu uko eneo fulani. Wewe ni mbarikiwa. Ukiwa magharibi ni mbarikiwa, ukiwa mashariki ni mbarikiwa, ukiwa kaskazini ni mbarikiwa. Maana yake nini? Kama wewe umebarikiwa, eneo utakalo kuwako limebarikiwa. Miguu yako imebarikiwa, unapokanyaga pamebarikiwa, unaposhika kimebarikiwa. Unachoshika kimebarikiwa katika jina la Yesu. Maana tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni, na kama tumebarikiwa hatulogeki. Hata wakati Balaki anaambiwa, anamwambia Balaamu, nenda kanilaanie hawa. Kitabu cha Hesabu sura 22 mstari wa 12. Biblia inasema akaenda, alipokuwa anataka kulaani, Mungu akamwambia, wewe sikiliza, wewe huwezi ukamlaani mtu niliyembariki. Unamlaanije? Anashangaa kila anapoinua anasema walaaniwe hawa, anajikuta amesema baraka. Israeli, una nguvu kama simba, wewe ni mjasiri kama simba. Baraka anasema, wewe bwana, nimekwambia walaani. Sasa bwana, usinisumbue. Hebu niweke tena madhabahu kuangalia magharibi. Akaangalia magharibi, kaomba tena magharibi, anashangaa kinywa kinakuja kutamka baraka. Niliwaona watu wadogo, watu waliokuwa wamekuzwa na Mungu akasema wewe ni nini? Nikamwambia sasa tusisumbuane bwana, huwezi kulaani aliyebarikiwa na Bwana. Hiyo ni full stop. Lakini akamtega akamwambia, ukitaka hawa watu walaaniwe wakoseshe na Mungu wao. Ukitaka watu hawa walaaniwe wakoseshe na Mungu wao. Na ndio maana Mtume Paulo anakuja analifaa, anasema ule uovu wa Balaamu aliyewakosesha watu wa Mungu. Akawaambia mkitaka hawa wapigwe, waambie tu waende kinyume na Mungu wao. Lakini wakikana Mungu wao hawalogeki katika jina la Yesu. Na Balaamu akafika mara akasema hakuna uchawi wala uganga kwa Israeli. Katika kitabu cha Hesabu sura 23 akasema nimekwisha gundua kila nikijaribu kuwaloga hawalogeki. Nimegundua ya kwamba hakuna uganga wala uchawi juu ya Wayahudi, juu ya Israeli. Natangaza kwako kwa baraka uliyoibeba kwa Mungu aliye hai, hakuna uganga wala uchawi juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Na kuombea mikono yako inapotoka hapa, kila unachoshika kikabarikiwe katika jina la Yesu. Na iombea ile kazi iliyokuwa inazaa mapooza kwa nguvu ya baraka ya Yesu Kristo, mikono yako kile inachoshika kikabarikiwe kwa jina la Yesu. Laana ikabadilishwe, baraka ya Mungu ikatembee kwenye hiyo kazi kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Unapokanyaga kwenye lile eneo ambalo Mungu amekupa, kwa uwepo wako wa kukanyaga, ameingia mbarikiwa kwa jina la Bwana majeshi aliye hai. Acha kila eneo likabadilike, hata kama kazi ilikuwa haizai ikazae. Ndivyo walivyofanya watu wa zamani hata kabla Yesu hajaja. Waliporidhiwa tu na Mungu, Yusufu alipoingia kwa Potifa, vitu vikaanza kutokea kwa jina la Bwana. Potifa akabarikiwa kwa sababu ya uwepo wa Yusufu. Yakobo akaenda kwa Labani. Alipofika kwa Labani, kila kitu kikaanza kukaa vizuri. Huyu Mungu yuko wapi? Amerudisha watu wake leo. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie usijidharau, na kama umebarikiwa, hakuna laana ya mababu na mabibi na wajukuu na washangazi hapa. Hakuna. Hata wale wanaowaambia nendeni mkavunje laana ya mababu ya mabibi, naona kuna laana ya mababu na mabibi. No, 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 no. Waambie nina baraka za Yesu Kristo. Kama ninazo laana, basi ninazo baraka za babu yangu Mungu Baba, ambaye ni baba yangu kwa jina la Yesu. Na kutangazia baraka za Bwana asubuhi ya leo. Natangaza baraka za Bwana asubuhi ya leo. Na kwa nguvu hii ya damu ya Yesu, biashara yako ikabadilike. Na kwa nguvu hii ya damu ya Yesu, uchumi wako ukabadilike kwa jina la Yesu. Marufuku vitu kufia mikononi mwako. Marufuku, marufuku vitu kufia mikononi mwako kwa jina la Bwana majeshi. Marufuku Kufia mikononi mwako. Natangaza tena kwa unabii, marufuku vitu kufia kwenye mikono yako. Mikono yako imepewa kuzaa, mikono yako imepewa kuongezeka. Nenda kazaa, nenda kaongezeke, nenda kazaa, nenda kaongezeke kwa jina la Bwana wa majeshi. Kila mahala ambako miguu yako inapita ukabarikiwe kwa jina la Bwana wa majeshi. Hata kama ulitegewa uganga, hata kama ulitegewa uchawi, natangaza wewe umebarikiwa. Hakuna uchawi wala uganga kwa jina la Yesu. Mitego yote ikavunjike, mashimo yote waliochimba wakatumbukie wao kwa jina la Bwana wa majeshi. Pokea mwanzo mpya mchana wa leo, pokea mwanzo mpya mchana wa leo. Natangaza mwanzo mpya mchana wa leo, natangaza mwanzo mpya mchana wa leo, natangaza mwanzo mpya mchana wa leo. Utakachokizaa kikabarikiwe, watoto wako wamebarikiwa, kazi yako imebarikiwa. Hakuna roho ya chuma ulete. Jambo moja tunakuomba mwanangu, ukamche Mungu, usifarakane naye. Ukifarakana naye ndio mlango wa shetani, ndio mlango wa kulogwa. Lakini kwenye Pasaka hii tunapoangalia Yesu alichofanya kwa ajili ya maisha yetu, kwa nini tukubali kwenda kinyume naye? Tunaamua kumcha Bwana na kila kitakachofanyika kimebarikiwa, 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 kimebarikiwa. Umebarikiwa mashariki, umebarikiwa magharibi, umebarikiwa kaskazini, umebarikiwa kusini. Wakati Isaka kuelewa, Mungu akamwambia, sikia, uhitaji kwenda Misri, unahitaji kukaa ambako nataka ukae, maana ukikaa pamoja na mimi hiyo ardhi itabarikiwa. Hata kama kulikuwa na ukame, akakaa katika nchi ya Gerari. Biblia inasema akapanda mbegu moja, akavuna 100, akapata maji katikati ya ukame. Abimeleki akaenda na wafalme wakamwambia, una nini mwenzetu? Mbona sisi tunakanda tunapanda vitu vinakauka, mbona sisi tunachimba visima havitoi maji? Akawaambia, Bwana yuko pamoja nami. Akaondoka, wakamfukuza mahali kwingine, maji yakatoka. Wakaenda hata kwenye kisima cha mwisho, wakamwambia, hakika tumegundua ya kwamba Bwana yuko pamoja nanyi. Acheni niwaambie, Biblia inasema hata dunia na viumbe vyote vinasubiri kudhihirishwa kwa wana wa Mungu walio hai. Bado hawajadhihirishwa, bado hawajadhihirishwa. Hata kama tunasubiri kudhihirishwa kwa mwisho, lakini hata sasa bado iko neema ya kudhihirishwa. Na kuombea kwenye Pasaka hii, Mungu akakupe kutofautishwa kwa jina la Yesu. Watu wakaseme unaye Mungu, watu wakasema umebarikiwa, watu wakasema umebarikiwa. Kila unapoenda umebarikiwa, unapotoka umebarikiwa, unapoingia umebarikiwa. Nakataa roho ya kufilisika kwa jina la Yesu. Rama makata ya dabaka rana na makonta na makaraba. Haubarikiwi kwa sababu una elimu, nakataa. Haubarikiwi kwa sababu una ustadi mzuri, nakataa. Unabarikiwa kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yako, akatangaza ya kwamba nimekubariki kwa baraka zote za rohoni mwanangu, umebarikiwa. Oh, rabashandoria makaraba. Simama sasa tukashiriki meza ya Bwana. Umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Umebarikiwa. Umebarikiwa. Yesu alirejesha baraka. Na moja kati ya baraka ambayo Yesu alirejesha, ambalo nitalisema, lakini niseme tu kwa umesimama hata usipoandika. Pia Mungu aliturejeshea baraka ya akili bora ya kufanana naye. Mtume Paulo anaandika katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Anasema, tangu sasa mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, na mvae upya utu mpya ulio na umbo wa namna ya Mungu, uliobeba ufahamu unaofanana na Mungu wetu aliye hai. Kora mashaka na makora bayaka. Ninatamani kukuona unaishi vile Mungu alichorejesha kwenye maisha yako. Natamani uzi experience hizi baraka Mungu alizozifanya. Natamani uone kurejeshewa Mungu alikokufanya kwenye maisha yako.
Kwenye ibada hii hujaja bure. Sijatumia muda mrefu hivi bure. Nimetumia muda mrefu hivi kwa faida, ili nikujengee ufahamu, ujue zilizo haki zako. Nataka nikwambie ni ukweli wa wazi ya kwamba kweli usioijua haiwezi kukusaidia. Biblia inasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Moja kati ya kweli ya kuielewa ni kujua kazi aliyomaliza pale Yesu msalabani. Nashangaa watu ambao hawajajua kazi ya Yesu. Ole wahubiri matapeli ambao wanatafuta visaidizi juu ya kazi ya Yesu. Hawawaambii watu ukweli, wanawaambia nunua maji utakombolewa. Wanamwambia njoo nunua ukombozi upate ukombozi wa ardhi. Njoo na ardhi upate ukombozi wa ardhi. Ole wao watu hao. Wanawaambia njoo uchukue maji ya upako. Wanafanya biashara kwenye madhabahu. Wanamfedhei Yesu kwa dhahiri. Yesu alishamaliza, aliachilia baraka. Huhitaji kukomboa ardhi, kila unapokanyaga pamekombolewa kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Huhitaji keki ya upako kukomboa siku ya kuzaliwa. Yesu ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kama mzaliwa wa kwanza alibarikiwa, Biblia inasema sisi pia akatuchukua, akatutukuza, akatufanya kuwa kama Yesu Kristo, akatubariki kwa baraka zote za rohoni. Huhitaji kwenda kufuata waganga waliojiingiza kwa siri kwenye madhabahu. Unahitaji kujua kweli ya kazi ya msalaba aliyoimaliza Yesu pale juu ya msalaba. Hakuna alichokisaza. Kama angesaza asingesema imekwisha, lakini alipomaliza chote akasema imekwisha. Kama Yesu hawezi kufanya, maji na vitambaa vinafanyaje? Kama Yesu hawezi kufanya, mafuta ya upako yanafanyaje? Kama hawezi kufanya, keki za upako zinafanyaje? Fimbo za Musa zinafanyaje? Nataka nitangaze kwenu leo, Biblia inasema alitoa dhabihu moja, nayo aliitoa ilikuwa takatifu kamilifu milele na milele, hata kuwakamilisha watakatifu. Yesu alirejesha kila ulichopoteza kwa sababu ya dhambi. Umeshindwa kuvipata ni kwa sababu ya maisha yako mabovu yasiyompendeza Mungu. Umeshindwa kuvipata kwa sababu ya maisha ya mchanganyo, sababu ya hofu ya maisha uliyokuwa nayo. Ndio maana vimeshindwa kudhihirika. Umeshindwa kuvipata kwa sababu ya kukosa ufahamu sahihi juu ya kile Mungu alichokifanya juu ya maisha yako. Na kuombea asubuhi na mchana wa leo, Mungu akupe ufahamu sahihi. Kuna hali umezikubali ukasema ni za kwako, nataka nikwambie sio za kwako. Yesu alishazimaliza pale msalaba. Kuna maonevu ya shetani umeyakubali ukasema ni ya kwako, nataka nikwambie sio ya kwako. Yesu alishamaliza pale msalaba, akarudisha utukufu. Naomba ibada hii ikakupe utukufu. Naomba ibada hii ikarejeshe mamlaka yako katika jina la Yesu. Nakuombea ibada hii Yesu akakurejeshe afya na uzima. Nakuombea uzima wa Mungu katembee ndani yako. Nakuombea baraka za Bwana na mamlaka ya Mungu yakatembee kwenye maisha yako. Usionewe tena katika jina la Yesu. Niombe wachungaji waende pale kwenye meza ya Bwana na wazee wa kanisa.